Mambo yanazidi kunoga mwana SnS, bila shaka unafuatilia mtanange huu, na kwa wapenzi wa burudani naamini kwamba weekend hii itakuwa ya moto kweli kweli, kwa sababu ni bandika bandua. Unafahamu kinachoendelea, Diamond pamoja na Alikiba wanarushiana vijembe. Story ya mwisho iliyopita ni jibu la Alikiba kwa Diamond akimkejeli kwa kumuita bwana mdogo Quavo. Diamond Platnumz amejibu na akiwa na ushauri vile vile kwa Ali pamoja na mdogo wake Marioo, akisema hivi: at least game limechangamka sasa na mashabiki walipo wanaenjoy. Sasa msiniangushe jamani, jitahidini kuitumia vyema nafasi hii. Mkizembea tena kwa kweli sitotoa msaada mwingine, maana nitachoka sasa, cause na mimi ni mwanadamu ujue. Nitaenda zangu kwenye mambo ya media, maana kule wenzangu amsha amsha wanaziweza hadi raha. So akimaanisha mambo ya media ni kwamba so far tangu aachie ngoma hajafanya interview kwa ajili ya kupromote ngoma. Kwa hiyo anasema kwamba ataenda media vile vile kama wakizembea hii nafasi ya back and forth kujibizana hivi, ambayo anaamini kwamba inawasaidia wao, ni kama vile anampiga teke chura kwa kuwasogeza mbele kuingia katika discussion hii. Kwa hiyo anachosema hapa ni kwamba kama vipi basi naye ataenda katika masuala ya media, kwa sababu wenzake kwa maana ya Ali pamoja na Marioo kwa sasa wako huko sana kwenye media kuhojiwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo, wameijibu kwa mzaha kama hivi, na mwisho akamalizia kwa kuweka emoji ya kucheka. Tusubiri usiku huu, mambo bila shaka yatazuka mengine tena. Je, Ali atarudi tena ama ndo ameishia hapo ama vipi? Lakini naamini bado hii picha ni kama vile ndo imeanza. Tutashuhudia mengi sana mwezi huu na pengine miezi mingine inayokuja. Niambie so far, kipi kinakufurahisha, kipi kimekuchekesha zaidi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi. Africa Company of the Year Awards 2023 this July 21st at Mlimani City. Grab your tickets now or call 0717 109362.